Ili unapoangalia uone ile ujumbe ambaye Mungu ameweka ndani yako peke yake, usiangalie ujumbe mwingine. Unapotoa focus kwa ujumbe ambaye Mungu alikwambia enda uangalie, basi inakuwa ya kwamba umepoteza yaani kusudi ama ahadi ya Mungu kwako kwa jumla. Haleluya! Ndio sababu Mungu alisema hivi alipotuma wana wa Israeli ama wapelelezi 12, kila mtu kutoka katika mlango wa Israeli, aliwaambia nchi ambayo anawapeleka ndani yake iko na maziwa na iko na asali, ni nchi ambayo iko na rutuba. Kwa hivyo walipotumwa ilikuwa waangalie mambo matatu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa waangalie mambo matatu, Wathibitishe asali ipo, wathibitishe maziwa ipo, na wathibitishe shamba lenyewe liko fertile.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mkutano na revival, kama nafikiri nitapiga manduru nikikalakala, no.
Amen.
Unaweza miss the mark. Haleluya!
Amen.
Maana hata wale walipotumwa kule Kanaani, walipoenda walisahau instruction tatu. Kwa hiyo walitoka katika njia ya utii. Maana walipotumwa kuna mambo ambayo yalitoka kwa kinywa ya Mungu, na Mungu kupitia kwa Musa, Musa akawaambia kila nyumba, kila mlango wa nyumba ya Israeli, kila tribe itoe mtu mmoja ambaye ataenda kupeleleza, ambaye the whole tribe wanaamini huyo mtu ambaye akileta taarifa ni ya ukweli. Haleluya!
Amen.
Sasa sijui wewe ndio Mungu anatuma Kanaani. Sasa shida, unajua kuleta bad report ina consume your whole house. So you should be keen. Haleluya.
Amen.
Mpaka uwe makini kwa sababu ya kwamba familia yenu inakutegemea. Ndio sababu hao walipotumwa waliambiwa ya kwamba hatuwezi chukua nyumba, hatuwezi chukua ya kwamba nyumba zote 12 watoke jamii yote waende, lakini kuna mtu mmoja ambaye ako trusted kwa hiyo familia. Toeni huyo mtu aende on your behalf, aangalie na aletee ujumbe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa walipoenda, Mungu alijua Wanefili wako huko, hakuwaona. Maana Mungu yeye aliwatuma maneno tatu. Haleluya.
Amen.
Vitu yote ya kutisha, hata ile nchi kuzaa maposa, Mungu alijua inazaa maposa, lakini hawa ilikuwa ya kwamba hawa ndio muujiza wa Mungu to go and change that land, iwe ya kwamba izae vitu inatakana iwe inazaa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Unajua neno moja ya kwamba wakati Mungu anaposema na sisi, haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anaposema na sisi, huenda Mungu akakutuma mahali unapoenda kwa macho ya nje, ukaona vile watu walivyokauka mahala hapo, ukaona vile watu walichanganyikiwa mahala hapo, ukaona mahali hapo hakuna kitu yote mzuri, ukasema ya kwamba si Mungu aliyesema hapa. Haleluya! Maana walipotumwa walitumwa na Mungu anaona nchi inazaa mapoza na anawaambia it is fertile. Akaambia kwamba maziwa ipo, akaambia kwamba maziwa asali ipo. Hao walienda kuangalia nchi ati ya kwamba wakasema waliona mapoza na wakaona Wanefili. Maneno ya maziwa na asali na matunda walileta ya mwisho. Walitangulia kusema, walitangulia kutisha wenzao bila kusema, lakini enyewe tuliona maziwa. Walisema kwamba wana wanawake wako huko na ile nchi inakula wenyeji, na wakaulizwa na maziwa, akasema maziwa tuliona, asali tuliona, matunda tuliona, lakini wale wa zamani wa kututisha, hatuwezi enda huko, maana hatutukufe sababu ya chakula ya huko. Haleluya.
Amen.
Si kama nasema na wewe, maana kuna uwezekano ya kwamba wewe ni mtu ambaye huenda kwa njia hiyo mpaka wakati ambapo Mungu alileta opportunity haukuona, wakati Mungu alipokutuma haukuelewa. Ni kwa sababu ya kwamba wewe uliangalia mapoza instead ya kuangalia kwamba Mungu alisema it is fertile. Is it fertile? Haleluya.
Amen.
Nchi ikikauka vile Kenya watu wanasema imekauka hivi, this is the right time ya sisi wa Kristo kunawiri.
Yes.
Hawa watu wanalala, nini inawasumbua? Haleluya! Ya kwamba kama kuna mwaka wa mafanikio ni huu na mwaka ujao. Haleluya.
Maana it is high time tukamilishe, tunataka kwenda sana. The book of Numbers chapter 14.
Yes.
Tungefika pale mlango wa 14 mstari, tusomee mstari wa Numbers chapter 14 from verse 8, nasema aje? 8 9, tasoma hizo mbili tu.
Inasema, ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Ndio.
Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. Kuongea na watu wenye ufunuo uko nao mbali inakuwa ni kazi. Haleluya. Huyu ni Caleb, huyu ni Yoshua ambaye wanazungumza na jamii ya Israeli, maana walienda kule wanaume 12, lakini 10 wamegeuka.
Yes.
Wewe, unajua tunahubiria watu wengi hapa. Singependa tuhubirie wengi na wenye watafanikiwa kuwa wachache. Haleluya. Walienda watu 12, lakini 10 wamekataa. Wamesema tumeona hatari ya maisha yetu. Tumeona hatari ya watoto wetu. Tumeona hatari ya wake zetu. Hatuwezi enda maana hatuwezi shinda.
Amen.
But Caleb, but Joshua, thank God for those two men.
Yes.
Maana hao vijana walikuwa wamesimama imara.
Amen.
Wakasema waliposikia watu wamepewa bad news na wanalia, wamekata tamaa, wakasema ya kwamba hapana, ikiwa Bwana ako upande wetu.
Yes.
Acha kuangalia hali yako ya huduma. Ikiwa Bwana ako upande wako.
Amen.
Hilo ndio neno. Ikiwa Bwana ako upande wako.
Yes.
Imagine kama vijana walifunua hiyo siri. Wakasema rudia tata. Hawa vijana walitoa point. Yaani watu 10 wamekataa, lakini watu wawili wamesimama na very strong message.
Inasema ikiwa Bwana atatufurahia,
Inasema ikiwa Bwana atatufurahia,
atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu.
Atatuingiza katika nchi ile atupe iwe yetu.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa
Ile nchi imejaa maziwa, Imejaa asali.
na asali. Lakini msimuasi Bwana,
Lakini na kazi yake ni moja, msimuasi Bwana,
wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
Tena msiwe na uoga ati kuna watu wanakaa huko majiti.
maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Haleluya. Mzee, hakuna mchawi karibu na pale kwako.
Yes. Yes.
Uvuli juu yake, protection alikuwa nayo imeondolewa. Aya, ona protection imeondolewa. Wale watu wenye mnaogopa wote, ya kwamba protection imeondolewa juu yao. Dada Pamela, hata wakifunga, ona, hata wafunga uchi wa kalakale kwa madhabahu na jina la Rose.
Yes. Yes.
Oh, protection imetolewa. Protection imetolewa. Bwana anasema msiogope. Haleluya. Kumbe mnaogopa watu wenye Mungu ametoa, hawana magego ya kuuma.
Yes.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Amen.
Unajua Mungu ya Kiingereza anasema nini? Yoshua alisema, unaona wale watu tutawatafuna kama mkate.
Yes.
Tutawakula kama mkate. Unajua mkate, kitu nimeshangaa na mkate ni kama unaweza kosewa maji na chai, ukijipanga tu vizuri utakula na umalize hata bila kitu ya kukunywa naye.
Yeah.
Si lazima uwe ati na chai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu alisema kwamba hawa watu tutawakunja kama mkate.
Yes.
Yaani sasa imagine Mungu anatoa ufunuo.
Ili atie wengine nguvu wenye wameogopa. Unajua, wacha nikwambie, in this life, katika hii maisha tunaishi, kuna watu ni waoga hapa, nitakana tuwatie nguvu. Ni kwa sababu wako na Mungu tayari, lakini bado ni waoga. Akona Mungu tayari, anasema maisha yangu mimi naona. Anaanza imagine, ni vibaya sana useme umeokoka. Nasikia tukikiri wote tumeokoka. Kozi yenye iko hapa yote imeokoka. Tunakiri. Lakini bado unaenda kutafuta mtu ya kwenu. Ni nini itendekea watu wako kwenu? Kwa sababu mambo yako inaendanga hivyo. Acha nikwambie, hii ni kukuja hapa. Yaani inatakana utafune hii hali iko mbele yako kama mkate ukienda. Lakini maajabu wewe unaenda kutafuta kwanza, unaenda kuchipua babu wa babu alikuwa namna gani? Alioa ama kuoa? Kitu mimi nakwambia kwamba ni wewe ndio umeogopa kuoa.
Hey. Yes. Hapo.
Haleluya. Ni wewe ndio umeogopa kuolewa. Unasema wewe unajua sakasi ya kuolewa. Wewe ni sakasi.
Hey. Sasa. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wewe unajua hata huko kwetu mimi nimeridhika. Tulienda na pastor mahali tukahubiriwa, mhubiri akasema ati tunakujanga town kutafuta mabati 24, tunajenga nyumba ya matope ya rumu mbili na jikoni. Alafu mtu anasema mtoto wangu ako Nairobi. Nililia na nikalia, nikasema hiyo roho Baba, hiyo roho Mungu isinifuate. Mhubiri alinikalia akasema mabati 24. Akisema akipata naambiwanga. Na kwanza akasema alafu watu wa Kongo wanaongeza nini juu baiskeli? Wakiongeza pipe, wao wameridhika. Sasa ni kujipinda tu mgongo kila siku. Mlima, baiskeli, unajua baiskeli? Unajua hatari ya baiskeli ni hii. Ukiona baiskeli imekubeba, kaa chonjo, maana inafika pale juu utaibeba. Baiskeli ndio kitu ya transport ya kuchekesha mpaka msaidiane. Ikubebe na wewe ibebe. Haiwezi kubali ya kwamba ati wewe iende tu road mpaka nyumbani. Na imagine hiyo kitu, tunakemea hiyo roho ya kwamba ona hii kitu ati inafika kwa mlima inasema tani yangu nayo imefika. It is my turn. Hiyo roho tunakataa.
Amen.
Ni kwa sababu Bible inasema ya kwamba Mungu alisema, maandiko yanasema kwamba ikiwa Mungu ako upande wetu. Tafuta tu neno moja, Mungu ako upande wako. Sasa usiangalie situation. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ako upande wako. Hata macho yako isirudi kuangalia boma yenu. Angalia mbele mahali Kristo aliko. Maana yeye aliyekuita ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna roho hata moja yuko kwenu yenye itakulemea. Hakuna mtu mwenye udhalimu damu ya kwao. Ni kwa sababu wewe ni generation nyingine kabisa ya Mungu. Haleluya. Wewe si jamii ya laana.
Hiyo unaona kama walishauri yao, shauri ya baba yangu na mama yangu na watu yao na laana yao. Mimi siko chini ya kongwa.
Haleluya. Na ni sababu uliokoka.
Kama ungekuwa huko nje, ningekwambia urudi huko uende kutengeneze. Kama ungekuwa nje. Lakini ukiwa hapa ndani, wewe ni kizazi kingine tofauti. Mungu anakuangalia day and night, anakuchunga. Bwana apewe sifa.
Mungu anakuchunga na kuchunga imaanisha kwamba tu una vitu nyingi. Hizo vitu uko nayo bado Mungu anakuchunga, maana ako kwa njia ya kupeleka kunako wingi. Haleluya.
Joshua na Caleb, hawa watu ni wa muhimu sana katika maisha ya watu.
Maana wanapatia watu moyo kuendelea, sio kurudi nyuma.
Wakasema ikiwa Mungu ako upande wetu, ile nchi tutaikanyaga na wenyeji tutawatoa. Ni kwa sababu protection ya Mungu iliyokuwa juu yao. Mpendwa, hii neno nataka uishike sana. Achana kuogopa ogopa vitu. Somanga dalili. Somanga dalili mapema. Hata kama imani ya kusema kwanza ho ho. Somanga dalili na unaona kwamba hapa vile naona hata kama kunakaa aje, nimedomine dalili ipo.
Naona nikipata nguvu hapa. Haijalishi nani amesimama pale, lakini protection imeondoka. Hey! Ay. Bwana ni wa ajabu wapendwa, na ndio sababu tunastiki pale, maana tunajua ahadi zake ni ndio tena ni amina.
Haleluya.
Wale watu Yoshua mwana wa Nun na Caleb mwana wa Yefune waliambia watu msijali. Imagine Joshua na Caleb
Walienda wote, lakini hawa hawakuona wanefeli. Waliweka macho kabisa kwa vitu Mungu alitamka. Bwana apewe sifa. Ndio sababu wakati nilisema jana ya kwamba unaposikia mtu akitoa unabii juu ya maisha yako, achana kusema hata alisema tu, maana wewe unataka ati ukilala ukiamka uone ya kwamba umeamka hukupata kitu, unaona ule ni mnabii kweli, ule mtu ni muongo. Wacha hii maneno yako wewe, hii maneno ya pesa papo amka, achana naye. Hata kama unaambiwa muujiza unatendeka papo. Unapotolewa unabii, amini katika ile unabii. Hii unabii ndio nguvu, ndio baadhi ya nguvu yenye itakusaidia kwenda mbele. Na unapoenda mbele, hiyo unabii usikose kubeba. Hii ndio njia yako ya ushindi. Utakuwa kusema kwamba hapana, mimi najua. Imagine Bwana pastor wako, watumishi wa Mungu wanakuja kanisani kwenu huko, hata hapa wanasema mumebarikiwa, wanasema sisi imebarikiwa. Sisi tukiangalia tunasema kwamba nyinyi wapendwa, mnaona tumebarikiwa hapa kweli? Mkiangalia tu vizuri mnaona tumebarikiwa kweli? Mimi naona hata pastor alipunguza kuomba. Mimi naona, wacha nikwambie, wewe acha hii mchezo. Unabii natoka unakataa. Na hiyo unabii ndio stepping stone yako kwa towards the victory. Hii unabii ni huwa inatolewa hii mpaka ikuje kutimia. Bwana apewe sifa. Unajua mimi nilianza kuheshimu unabii mwaka ile niliota niko Uganda natumika, na nikaenda nikaambia pastor, na pastor akaniambia wewe utakuwa mtumishi, omba Mungu kabisa. Hiyo ndio aliniambia. Lakini after 12 years mkutano yenye niliona kwa maono ndio nilipata nimeenda huko na bishop amesema ni wewe ndio utasimamia ibada. Na watu wamekamata. Kanisa ilikuwa imejengwa kanisa kama hii inaweza enda hapo mara nne. Na wale watu wa Uganda na waheshimu. Maana kanisa ilikuwa ya nyasi, lakini ukiona yani hata huyo fundi si nyasi walitoa wapi? Maana kanisa kama kanisa imeenda mpaka kule yaani kanisa kubwa. Hata kufunga hiyo fundi aliyoko sijui alifunga miezi ngapi. Na watu walijaa kanisa na wakajaa kwa miti na wakaraundi kanisa, hata wengine walikuwa wanafanya imeni huko nje. Maana hawana mahali pa kwenda, wamesikia watu wametoka Kenya. Ndio nisema ya kwamba Mungu, kutoka leo sitajaribu kuchezea unabii. Mtu akisema neno kwa maisha yangu nitaibeba hata kama ni miaka 20. Sitasema ya kwamba itatokea mpaka the time kusema ndio hii. Haleluya. Kwa hiyo unabii yote yenye wewe umetolewa. Kwa nini ilitolewa? Wewe ukarudi ukaangalia mabati ya CMC. Ukasema kama tungekuwa tumejenga kama ile kanisa iko karibu Safari Park, hii unabii ingekuwa ya ukweli. Ushindwe. Si Mungu amependezwa pia kwamba akuinue huo mtu kireti katika hii mabati. Bwana apewe sifa. Imependeza Bwana. Unajua Israeli wakienda kuambiwa watamiliki, kwanza hao watu walikuwa squatter, hawakuwa na nyumbani. Ay, halo.
Amen.
We, ni nani huyo alikula lunch nyingi na lala? Kwani wewe sahani yako ilijaa sana na yetu ikujaa? Ona. Israeli wakitumwa enda mchunguze mahali mtaishi, walikuwa hawana home. Walikuwa watu wamejenga kwa wilderness, tena si kwa shamba yao. Na Mungu akamwambia enda mwatara home kwenu, nataka muende muone vile kunakaa, ndio mrudi mpange watu muwapeleke kule. Sasa wakati, wacha nikwambie, unajua ni vibaya sana na wewe ni squatter. Mungu amekuhurumia. Tena mwingine anakuambia sisi tuendelee kuwa squatter, wewe try tu, tuendelee tu, hakuna haja. Si maisha yetu ndio hii, usitarajie maisha mengine. Ukipatana na mtu aina hiyo, kama ni rafiki yako, usimtukane. Anza kudingi nyuma mguu moja, mpaka ashtuke umepiga kona umepotea. Ni kwa sababu ona, wewe ni squatter. Mungu amekwambia urithi uko nao. Alafu mwingine anakuambia urithi ile ndugu, unajua hatari ya ile urithi. Yeye anakuonyesha hatari yake. Wacha vile utapata. Unaona hatari ya ile urithi. Ndugu, utatoboa kwenda huko. Chunga utaangamia. Alafu unasema na umesema point ni kweli. Naona watu wengine wanaanza kunoti kichwa, imagine. Yaani mtu anakunyang'anya urithi na wewe unasema kwamba na kuna uwezekano unasema point. Hakuna point anasema. Point hii ni ya kurudisha kuwa squatter huko ukose position. Na Mungu wetu ni wa kuridhisha. Haleluya. Oh, naendelea kumaliza hii ujumbe maana wakati hautakubali. Hebu funua kitabu ya Romans 8. Tunaenda mbio mbio. Nataka kusoma vitabu vingine mbili na tumalize ibada hii. Na Bwana Mungu wa amani akuangazie uso wake. Popote uendapo neema ya Mungu iwe nao. Baraka za Mungu ziwe nao. Na be focused. Usije wakati wowote. Si ati wakati umekula hujalala njaa, ati ukishiba unasema huna Mungu.
Ukilala unataka kupoteza, ukilala njaa unataka kupoteza maono. Weka hiyo maono wewe.
Amen.
Maana hii maono haina budi mpaka itokee.
Yes.
Kwa njaa na kwa kushiba mpaka itokee.
Amen.
Romans 8 soma 30 31 nasemaje?
Inasema, na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawaishi.
Ujumbe itakosa ladha ukienda hivi.
Inasema, na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Yes.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hey, wachia hapo tata.
Amen.
Unajua hii wokovu si ati mhubiri mwenye alihubiri sana ndio akakugusa ndio ukaokoka.
Mm-mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia watu wakasema nihubiri ujumbe mpaka watu ikawa si ati alihubiri na bidii akatoa jasho ile alitoa ndio ukaokoka. 30 inasema mambo yote yenye ilikutendekea kabla huyo mhubiri hajakuja.
Amen.
Rudia. 30 verse 30 inasema mambo yenye Mungu alifanya kabla mhubiri afike.
Inasema,
Inasema
na wale aliowachagua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
hao akawaita,
au aliwaita, na wale aliowaita
na wale aliowaita hao akawahesabia haki,
hao akawahesabia haki,
na wale aliowahesabia haki
na wale aliohesabia haki hao akawatukuza.
hao akawatukuza. Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ati mhubiri alileta misemo nyingi ndio ukaokoka. Mungu alikuwa amekutenga mapema na amejua kwamba utapatikana. Ndio sababu kuna watu wengine watakufa bila kitu, na Mungu ataambia Mungu kwa nini hawana kitu.
Mhm.
Wataambia Mungu kwa nini hawana, kulingana na hiyo maandiko. Maana maandiko yanasema kwamba hawa aliwatenga tangu nini? Asili. Before aliwatenga kabla ya misingi ya dunia, aliwatenga ya kwamba watakuwa wake na watu wa Mungu wote wabarikiwa. Maana anasema kwamba na wale aliowatenga akafanya nini? Akawaita. Na wale aliowaita akawafanya nini?
Akawahesabia.
Akawahesabia haki bure bilashi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
By the way, wewe siku uliokoka ulikuwa umefanyia Mungu nini? Unajua mimi nashangaa vile Mungu anaweza fanya atoe mtu kwa kilabu, atoe kwa ukahaba, atoe kwa wizi na amuokoe huyu mtu bado kama ni mwizi. Mimi huwa nasikia watu wanasema ya kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu hata mtu akiokoka kwa hii kanisa akiwa mgeni na ukae na kitu yako ipotee, shukuru Mungu. Maana kama utanyamaza utamsaidia kuokoka akae. Maana amekuja lakini mkono bado inaendanga tu yenyewe, hata yeye hana haja kuibia. Lakini mkono anasuka imeenda, lakini vile anavyokaa ndio mkono inaendelea kurudi na itakuwa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema kwamba unaona ule ndugu mwenye alikuja kanisa ule leo nilikutana naye akivuta sigara. Ule ndugu aliokoka. Hata anashtuka, hata akiitisha kwa duka ajuangi. Mdomo imezoea. Lakini anapokaa hapa mkono itarudi hivi mpaka apate iwezi fika hapa. So ni kumpatia tu time.
Amen.
Na ndio sababu ngoja nikwambie, hata uone mtu mwizi mbaya namna gani. Hata ndio sababu hii maneno tumependa kujaji watu. Unaona Mungu alituita tuokoke, hakutaka tujaji mtu yeyote. Wacha na hii maneno kujaji watu wewe. Maana kuna mwingine sasa hii huko 44 amelewa busa ndugu yangu mpaka amelala kwa mtaro. Lakini imagine hapo kwa hii category hapo na si ndio tuko ndani, hata yeye anakuja tu, mtu asikudanganya alienda.
Maana tangia kuweka misingi ya dunia Mungu alifanya nini? Mungu alimchagua tangia kuweka misingi ya dunia. Afanye nini huko nje, atamalizia hapa ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So don't worry ya kwamba anafanya nini. Ni kwa sababu ya kwamba kama ni ako miongoni mwa hao tunasoma, atamalizia hapa. Na Bible inasema sasa tuseme nini basi kama mambo ni namna hii?
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu mimi wanawaambia kwamba kama wewe unajua mchawi mkali mwenye mnaogopa huko kwenu, unaona yeye akikuonyesha rungu huwezi lala, akinionyesha yeye ataenda, mimi nitabaki. Ni kwa sababu ikiwa Mungu ako upande wangu, basi ni nani mwenye atakuwa kinyume chetu? Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu ako upande wetu, hiyo ndio Paulo anatuambia ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Ati ya kwamba tukiweka mipango yetu ifanikiwe, yeye anaweza anapiga, atakuja anapiga. Hakuna, hawezi piga mpango yeyote na ikapigika.
Amen.
Ni kwa sababu ya kwamba hii mpango si kwa nguvu zako una. Lastly, wacha tusome First Peter na tuombe na tuende nyumbani. First Peter chapter 2. Petero wa kwanza mlango ni wa pili. Tunamalizia pale. Haleluya.
Amen.
Hii maneno huambiwi tu. Si ya kwamba ni mkutano ati wa kufungua tu, kwa hivyo tunasema tu maneno ili ya kwamba usikie. Lakini hii wacha nikwambie hii mambo si kulala nayo. Ati nilipanga jana hii ni day 2. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii nimeipata nikiwa ofisini pale. Ndio hii imekuja nikaikeketa nikaona yote inaingiana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi Second Peter, First Peter chapter 2 verse 9 inasema aje? Mstari wa 9 unasemaje?
Inasema, bali nyinyi
Inasema bali nyinyi, ona kwa hai kusema bali, inasema bali akina nani?
ni
Nyinyi. Watu nyinyi wewe. Kwani unataka nipeleke ujumbe pale juu? Eh?
Inasema bali nyinyi ambao ni sisi ni mzao mteule,
Eh? Bali ninyi ni uzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Wewe unasadiki hayo?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi Wakristo nini inatusumbua? Nini itatusumbua? Kesho ni Monday. Tutakapoenda kukutana na watu kazini huko, mahali unafanya kibarua huko, wanaanza kuongea watu wa dunia tena, unaanza kunoti kichwa, wanasema ya kwamba kweli mimi hata nikiangalia sijui Kenya inatoka wapi inaenda wapi. Kweli hii nchi mtu anaweza fanikiwa kweli? Acha nikwambie, kuna ndugu mwingine nilimwambia mimi, unajua mimi sijatoka kufika mbali, lakini uwanga anasema nitafika mbali, lakini hakuna mbali.
Bye.
Mimi hakuna siku nitasema ya kwamba ati natafuta green card niende Amerika maisha yabadilike. Yangu itabadilikia Kenya, ndio nitoke Kenya nikienda Amerika.
Amen.
Wewe sijui. Mimi sitamani ati niende nje ndio maisha ibadilike. Hapa ndio Mungu atanibarikia, kwa sababu ya kwamba hii nchi bado Mungu mwenye anaenda kutafuta kwa Amerika ako hapa Kenya.
Amen.
Haleluya. Na kama huyo Mungu yupo, basi ana uwezo wa kunilocate, anifanikishe nikiwa hapa. Nikienda kule naenda kama tu hata mimi. Siende naenda huko ati Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe hujaisikia watoto wetu vile wanatuambia maneno mabaya. Mimi nilisikia mtu mwingine akisema kwamba wewe Wakenya wasijaribu kucheza ati pesa iko Amerika. Pesa iko Amerika. Wanajua nimechimba makaburi ngapi? Kazi yangu ilikuwa kuchimba makaburi, ndio wanalipa mzuri, lakini nilikuwa nachimba makaburi. Mwingine anasema oh, nilikuwa nauza maiti. Ona, yani ati utajirike sababu gani? Yani uende watu wakudhalilishe ndio utajirike, na Mungu amekuweka kwa nchi yako ya kwamba akuinue. Maandiko, rudia maandiko.
Inasema bali nyinyi ni mzao mteule,
Nyinyi ni uzao mteule. Ukumbuke neno mteule.
ukuhani wa kifalme,
Ninyi ni makuhani wa kifalme.
taifa takatifu,
Ninyi ni taifa takatifu.
watu wa milki ya Mungu,
Ni watu wa Mungu mwenyewe haswa.
mpate Gizani, muingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu wa mbinguni ningependa aendelee kufungua macho zaidi ya roho. Upate kuona maplans na mipango mizuri ambayo Mungu ako nayo kukuelekea wewe mtu binafsi.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uone mipango yenye Mungu ako nayo kukuelekea wewe mtu binafsi, ili ya kwamba ikutie moyo uendelee kufanya chochote unachofanya kwa Mungu. Ukienda mbele ni kwa sababu unaenda kukutanika na haya. Haleluya.
Amen.
Basi tuendelee zaidi hapo, haiwezekani. Jambo lililopo ni hili, mpendwa, usikate tamaa. Macho ya nje isije ikafanya unavunjika moyo kila siku. Jua ya kwamba wewe ni mtu binafsi, una ahadi na una ahadi za Mungu. Wewe kama mtu binafsi, wewe na Mungu. Kama utanyenyekea na kuvumilia kwamba usiasi, hakuna kitu hata moja itakosa kutokea katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeona Yoshua alitia Waisraeli moyo na walifika Kanaani. Na kweli walipofika adui waliisha kuwaona tu adui wenyewe walianza kuyeyuka. Haleluya.
Amen.
Tena Mungu akutuma mahali, endanga hapo mahali na confident. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kitu najua kwa unajua Mungu alifanya hivi. Mungu anataka kuona moyo mkwenye huko na anataka kuona kwamba akwambia kitu unaamini ama uamini. Akikwambia enda, haimaanishi ya kwamba Mungu ajui vita iko huko mbele. Haleluya.
Amen.
Unajua alituma wana wa Israeli alipoona kwamba Yoshua wametake courage pamoja na Caleb na wamesema hawa watu mpaka wafike Kanani. Kuna rundege mwingine unaitwa namna gani? Oni Mungu alituma tukaanza kugonga watu huko, akaanza kukimbia. Maana Mungu aliona ya kwamba hawa watu wako na nia ya kurithi kweli, naona hamu ya kukua na boma yao hii wako nayo. So walipoenda, Mungu alitanguliza ndege ya kugonga gonga watu na kutuma kama wameketi, baadaye wengine wakakaribia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka ya kwamba aone ukiwa na confidence umejivika nguvu ya kuendelea.
Yes.
Useme oh, unajua sasa ukiangalia sasa kuna watu wengi waliokuja Nairobi leo watu wanalianga wakisema kwamba oh, mtu ya unajua sina godfather, mtu ya kushika mkono. Unajua kazi ya Nairobi imebaki kujuana. Wacha nikwambie, nitakana ya kwamba ujue Mungu wa mbinguni anataka yeye mwenyewe na mkono wake akushike akuweke mahali ili jina lake litukuke. Unajua fulani akikupeleka mahali wewe unaabudu huyo mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu yeyote. Mimi kuna wakati nilikuja hapa, kampuni ingine ilikuwa hapa na kumbe iliisha, ilikuwa inaitwa Clayworks. Hiyo ilikuwa kabla nyinyi wote hamjazaliwa hapa chini. Mahali kanisa la sita mliko sasa. Hapa chini kulikuwa na Clayworks, kampuni kubwa sana. Sasa nilipokuja na nikashikwa mkono nikaingizwa hapo. Nilifanya kazi bure hapo mpaka nikaona moto. Maana unafanyia mtu mwingine ni kwa sababu si wewe unataka kushikwa mkono. Sasa wale watu wenye mnataka kushikwa mkono hamjajua hatari ya kushikwa mkono. Maana huyu jamaa alikuwa amesema kwamba nikikula mshahara, nikikula hii pesa ya mwezi huu ijayo mpaka nimkumbuke. Uchukue pesa fulani na uende ununue pombe mzinga ingine hiyo alikuwa anataka usikike, anasema nunua hiyo na ukuje kwa nyumba yangu jioni. So unafanyia hii mwezi unanunua hii vitu yote unampelekea. Unatoka kwa umejinama hata ukienda kulala njaa ni shauri yako. Lakini kama unataka kazi yako iendelee mwezi ujao mpaka umuone. Mtu mwenye hakuripoti hapo, tulikuwa tunaonea kwa keti tukienda kuingia kazi. Unaona wewe ulifanya naye mwezi, unaona ametupwa nje kama mbwa. Wewe unafikiri kwamba unasema "Ah, wewe utasubiri kwanza hakuna kazi." Na unaona watu wengine wote wameingia, unajua huyu hakutimiza ahadi, pesa ilikuwa tamu, akapata mshahara akaenda kukula peke yake. Huyu naye ameamua nitamuonyeshea kwa geti. Mimi sitaki ati usimame jioni ya leo atulie mbele ya Mungu. Zile mambo Mungu amenena, una uwezo wa kusimama tunakushukuru Mungu na kusema hiyo yote Mungu ni mimi. Na ninangojea kungojea, naenda njia hiyo. Siendi njia ya kujikunyata na hofu tena, maana nimethibitisha ni wewe Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuthibitishia ni Mungu ndiye aliyekuleta hapa. Haleluya.
Amen.
Haukuja unatafuta kanisa mahali ya kuabudu. Na kwa sababu hiyo jua ya kwamba ahadi hizi zote si za watu.
Wengine, wewe ni mmoja wa kupata hizi ahadi.
Sio ukakuwa umesimama kwa miguu. Ambia Bwana asante, mwamba wetu.